Chama cha wasanifu majengo nchini yani AAK kimeeleza kuwa kulikuwa na ukiukaji wa mara kwa mara wa sheria na udhaifu katika mchakato mzima wa udhibiti wa ujenzi kufuatia kuporomoka kwa jengo la ghorofa 14 katika eneo la South C hapa jijini Nairobi. Watu wawili walifariki katika mkasa huo. Kulingana na uchunguzi wa chama cha AAK, kulikuwa na udhaifu wa utendakazi wa mamlaka ya kitaifa ya ujenzi yani NCA bila udhibitisho kutoka kwa serikali ya kaunti ya jiji la Nairobi na mamlaka ya kitaifa ya usimamizi wa mazingira yani NEMA. Victor Ngaruya, mtazamaji, anatufungulia taarifa zetu.
Kuporomoka kwa jengo la ghorofa 14 katika makutano ya barabara ya Kiganjo Muhoho eneo la South C kaunti ya Nairobi kumeendelea kuzua hisia mseto miongoni mwa wengi, huku maswali mengi yakielekezwa katika mifumo ya udhibiti wa ujenzi wa jengo hilo. Chama cha wasanifu majengo nchini AAK kimeeleza kuwa mkasa huo unaashiria ukiukaji wa sheria na mapungufu katika usimamizi wa miradi ya ujenzi, kikisisitiza kuwa tukio hilo lingeepukika. Kwa mujibu wa matokeo ya uchunguzi wa AAK, makosa yaliyofanyika yamebainika ikiwemo usajili wa mradi kutekelezwa na kutolewa na mamlaka ya kitaifa ya ujenzi NCA hata bila idhini kutolewa na serikali ya kaunti ya Nairobi na mamlaka ya kitaifa ya usimamizi wa mazingira NEMA, kuongezwa kwa ghorofa zaidi bila ushahidi wa kupitishwa na wataalamu wa ujenzi, udhaifu wa nyaraka zinazoonyesha usimamizi wa ujenzi huo na timu ya wataalamu, kubadilishwa kwa washauri wa kitaalamu katika mradi akiwemo mhandisi, kupuuzwa kwa notisi za kusitisha ujenzi zilizowasilishwa na NCA na NCCG.
Ni kama yenyewe unaona vile.
Hata hivyo, kampuni ambayo ilikuwa ikiendesha ujenzi huo imesisitiza kuwa ujenzi ulifuata sheria zote hitajika na kuwa ujenzi huo ikiwemo kuongezwa kwa ghorofa kuliidhinishwa na mamlaka husika. Kampuni hiyo pia imesema kuwa katika nyakati za kusubiri idhini hakuna maagizo yoyote ambayo yaliwasilishwa kusitisha ujenzi huo. AAK sasa inatoa wito wa kuchukuliwa kwa hatua madhubuti ili kuzuia majanga kama haya siku zijazo, ikiwemo kushirikisha wataalamu waliosajiliwa kikamilifu hadi kukamilika kwa ujenzi, haja ya mahala pamoja pa kuthibitisha na kuidhinisha ujenzi, yani one stop shop, unaounganisha taasisi zote za utoaji vibali ili kurahisisha na kudhibiti mchakato huo kati ya mengineyo. Victor Ngaruiya, NTV.